Kimburu, mbona hivyo? Una shida gani?
Kaka YDON, kuna jambo nataka nikwambie, lakini mimi naogopa.
Kimburu, ni kitu gani ambacho kinakufanya unalia? Unashindwa kabisa kuniambia mimi. Hebu niambie usilie, kulia sio solution. Hebu niambie nitakusaidia.
Nakupenda YDON. YDON, nakupenda.
Kimburu, unajua upo ndani kama dada wa kazi. Simaanishi kwamba haupaswi kabisa kuwa na mimi katika mahusiano, lakini tayari tuna mipaka yetu. Umekuja hapa ndani kwa ajili ya kusaidia kazi za ndani, na vile vile mimi nakuheshimu sana na kuchukulia wewe kama dada yangu na mimi kama kaka yako. Unalifahamu hilo fika. Sasa ni ngumu sana mimi kudate na wewe.
Kaka YDON, najua mimi ni mfanyakazi wa ndani, lakini nakupenda.
Pole sana Kimburu, kwa sababu kitu ambacho ufahamu mpaka sasa hivi tunapozungumza, tayari moyo wangu kuna mtu mwingine tayari kashauteka.
Kwa ina maana unampenda Sapna, si ndio? Unamthamini Sapna kuzidi hata mimi, kwa sababu mimi ni dada wa kazi na mamako ameshakuaminisha kwamba mimi ni mchafu kwa sababu nashinda kitambaa kimoja, si ndio? Ndio maana sina thamani kwako.
No, Kimburu, sina maana hiyo. Sikudharau kwamba wewe ni dada wa kazi, hapana. Mimi nakuheshimu sana na ndio maana nikatanguliza. Mimi nakuheshimu wewe kama dada yangu na mimi kama kaka yako. Ninakuheshimu sana Kimburu. Mimi na wewe kudate ni ngumu na haimaanishi kwamba nakudharau. Mimi na upendo wa dhati sana kwako na ndio maana nikakupa thamani ya kama dada kwangu. Hiyo ni thamani kubwa sana na inatosha. Kwani unachukulia hivyo? Eh?
Kaka YDON, mimi sikupendi kama kakaangu. Nakuhitaji katika maisha yangu. Ninakupenda kimapenzi. Nahitaji wewe mume wangu.
Kimburu, hivi unamaanisha unachokisema?
Ndio.
Ni kweli unanipenda?
Ndio.
Unanipenda kwa dhati?
Ndio.
Vipi nikikwambia kuwa moyo wangu haupo tayari kuwa na wewe?
YDON, napambania kila kitu kwa ajili yako wewe. Najaribu kugombana tena mama yako kwa ajili yako wewe, kwa sababu nakupenda, nakupenda YDON.